Amani aliamka mapema. Jua lilikuwa linachomoza juu ya shamba. Alimsaidia mama yake na mimea. Walifanya kazi kwa bidii kila siku. Amani alikuwa na siri. Alimpenda kijana mmoja jina lake Jamal. Alifanya kazi katika shamba la jirani. Alimwona wakati wa mavuno. Alikuwa mkarimu na mwenye nguvu. Amani alikuwa na aibu kumwambia Jamal hisia zake. Alitumaini angempendeza pia. Aliota maisha pamoja naye, maisha yaliyojaa upendo na vicheko. Jamal alikuwa mfanyakazi hodari. Alipenda familia yake na aliheshimu ardhi. Alikuwa akitabasamu kila wakati. Kila mtu alimpenda. Jamal alimwona Amani katika shamba la jirani. Aliona ukarimu wake na nguvu yake ya utulivu. Alipenda jinsi macho yake yalivyometameta kwenye mwanga wa jua. Alitaka kumwambia Amani jinsi alivyohisi, lakini hakutaka kumtisha. Aliamua kumwonyesha upendo wake na zawadi maalum. Wakati wa mavuno ulikuwa na shughuli nyingi. Kila mtu alifanya kazi kwa muda mrefu, lakini pia ulikuwa wakati wa furaha. Watu waliimba nyimbo na kushiriki hadithi. Amani na Jamal walionana kila siku, walitabasamu na kuzungumza. Mioyo yao ilipiga kwa kasi walipokuwa karibu. Siku moja Jamal aliamua ulikuwa wakati mwafaka. Angempa Amani zawadi yake. Alitumaini ingemwonyesha jinsi alivyojali. Jamal alipata zawadi kamili. Mche mdogo wa maua ulikuwa mzuri na maridadi kama Amani. Alimletea siku iliyofuata. "Hii ni kwako," alisema kwa aibu. Macho ya Amani yalitanda. "Mzuri sana," alinong'ona. "Amani," Jamal alisema, "ninakupenda." Moyo wa Amani ulifurahi. "Nakupenda pia, Jamal." Kuanzia siku hiyo walikuwa pamoja. Mapenzi na ukarimu vilijaza siku zao. Walijenga maisha mazuri pamoja.